Tuondokee hayo mtazamaji, kwingineko ni kwamba mashirika ya kutetea haki za kibinadamu sasa yanatishia kuishtaki serikali kwa kutowajibikia suala la itikadi kali nchini. Wanasema kurejea kwa imani hiyo potovu kichakani Chakama, kaunti ya Kilifi, ni ishara ya kutokuwa na uwajibikaji wa kutosha kulinda maisha ya Wakenya. Kevin Mutai anaarifu kwamba sasa wakili wa mhubiri tata Paul Mackenzie amejitenga na mfungo huo wa pili msituni Chakama licha ya madai kwamba amekuwa akizungumza na manusura wa mfungo huo.
Mchakato wa kuipeleka serikali mbele ya mahakama imeanzishwa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu ambao sasa wanatishia kuwasilisha kesi hadi mahakama ya kimataifa ya ICC. Kosa ni kutodhibiti imani ya mfungo uliotokea kijijini Binzaro, kaunti ya Kilifi.
The mass loss of life of this nature, which has been branded as a massacre, may constitute a crime against humanity. So the Kenyan government is risking being taken to the international court for crimes against humanity.
Inasemekana kuwa wafuasi wa Mackenzie wengi walikimbia na wamezidi kutambaza hii mbegu. Ndio maana tunaona hapa mambo yanaendelea kama haya.
Wanasema wataelekea mahakamani humu nchini pia kutafuta amri ya kuitaka serikali kufukua miili ya watu ambao wanahofiwa waliangamia msituni humo.
It's an embarrassment that Shakahola 1 happened. It's a bigger embarrassment that is happening again. Na intelligence system zetu ziko. Kazi yao ni kutafuta watu wa maandamano.
There is a possibility of a Shakahola 2 massacre, and the government has decided to do nothing days after this particular matter has been raised to their attention.
Hii ni baada ya mwili mmoja kupatikana kichakani, wanne kuokolewa na watoto sita kuhofiwa kufariki kutokana na itikadi hiyo ya funga hadi kufa.
Sisi ombi letu ni kwamba tunataka mahakama itoe orders haraka iwezekanavyo, hapa mahali kufunguliwe na ufukuaji wa mili ianze very soon.
What is it that they're hiding? Now we have police officers guarding katika vichaka hivi. I don't know what they are guiding. There are graves, I think, here. There are some houses, but they don't let people to know what is going on. They have to prevent other deaths.
Wanamtaka mwanasheria mkuu Dorcas Oduor kuingilia kati suala hilo.
Leo hii tuko na Shakahola tu, na viongozi wetu hakuna hata mmoja amekuja.
Hayo yakijiri, wakili wake Mackenzie Lawrence Obonyo anasema mteja wake hahusiki na mfungo wa Chakama wala hata kuzungumza na washukiwa wakuu.
My client has categorically indicated that he has nothing to do with the issue of radicalization that is happening. Of course, what is accused of and also what is happening right now. What he's saying is that this is just a scheme to try and tarnish his name so that he can be seen as an evil and non-straightforward person.
Mhubiri Paul Mackenzie pamoja na washukiwa wengine zaidi ya 90 wako gerezani, kesi dhidi yao zikiendelea kuhusu zaidi ya watu 400 walioangamia Shakahola. Kevin Mutai, NTV.